Ulikula nyaunyo juzi?
Ah, we unaharibu we. Unaharibu, maanza haraka sana.
Ah,
Jioni tunatoka tunaenda studio. Maproducer hiyo time walikuwa tukiingia studio unaona tu mtu ameshika hivi mapua. Kunaendaje? Tunanuka samaki. Unajua samaki ukishashika shika samaki. Hao walikuwa wanaosha soko.
Au wanaosha soko wawili, alafu wewe ndio unauza samaki.
Mimi nauza samaki. Samaki nayo ukishaishika bro hata uoge. Alafu upigwe hivi na joto.
Yeah.
Ndugu yangu, inatoa kamarashi kengine worldwide.
Yeah.
Nilikuwa mgonjwa hiyo mwaka, nilikuwa najua nakufa. Nilikuwa na condition fulani, hata sikuwa na hadi wa leo sijui ni ilikuwa ni nini. Nilikuwa nashindwa kumeza mate.
Ai.
Chakula nashindwa, nilikuwa na nimecut weight mbaya sana.
What's up? What's up? What's up? How you doing? Mambo vipi? Kwema, kwa hema, kwa tetema. This is I Wish I Knew. I'm definitely ndani ya nyumba. Nitakwenda kuintroduce guest wangu wa leo, moto wa kuotea mbali. Moto wa kuotea mbali. Mega international artist. Man a bad man, I'm telling you. Ana flow, ana flow. Akishika microphone ni kuua tu. Ni kuua tu. Sijamjua kwa kubembeleza. Ni mtu tu wa kuua. Yani, this man has produced hit after hit after hit after hit. Ever since, by the way, time immemorial. To date, bado anatesa sana katika radio, katika YouTube, katika TV, you name them. Anatesa sana. Mega superstar tuko naye ndani ya nyumba. Nitakuwa namintroduce in a short while, but anyway, thank you so much Panari. Panari Hotel, big shout out. Manake Panari Hotel ndio wametuhost. So this show I Wish I Knew inatamba katika Panari Hotel, and by the way, every single Sunday ukitaka kuja katika Panari Hotel kuenjoy, wananiambia wenyewe kwamba wana kitu kinajulikana kama brunch. Okay, brunch inafanyika hapa na watu wana enjoy tena sana. Ni brunch moja ya nguvu by the way, wanaita Sunday brunch. Ukija hapa kama wewe ni mtu wa mocktails, 4000 shillings uko na brunch na uko na bottomless mocktails. Kawe ni mtu wa kutumia ma cocktails ama una mtotore pale, mtu wa cocktails unamleta tu on Sunday hapa, my wife, 5000 shillings brunch, bottomless cocktails pale, muna enjoy. Watoi 5 years to 11, it's only 2500 shillings. So if you're a family man, unakuja na family nzima na mna enjoy on Sunday. There's free swimming for adults at saa 4 mpaka saa 10 jioni. Kuna free ice skating sessions, kuna trampoline, kuna jumping castles, yani kuna good times, and inshallah every Sunday inaitwa Sunday brunch right here at Panari Hotel, Red Gannet Restaurant, kuanzia saa 5:30 mpaka saa 9:30, na inapendeza sana sana. So karibu Panari Hotel, itakuwa mzuri tena sana. Okay, so right now let me introduce to you mzee wa kazi, naitwa ARROWBWOY. What's up my brother?
Yama ndugu yangu.
Uko fiti?
Niko salama salumini.
Napenda sana. Shukrani kwa kuja bro.
Nimefika na nimekaa kitako.
Umekaa kitako.
Leo ni ile siku.
Na pamba kama kawaida.
Lazima ndugu yangu.
Haujawahi kubahatisha.
Tubahatishe aje ndugu yangu? Huku nje tunafinywa lakini lazima pamba lazima tuifinye.
Nje mnafinywa lakini pamba lazima?
Ifinywe.
By the way, ulikula nyaunyo juzi?
Ah we. Unaharibu we. Unaharibu, maanza haraka sana.
Ah, eti Wakenya msilale, lale, bado ni mapambano.
Lale, bado ni mapambano, mama mboga usilale, lale, bado ni mapambano.
Msilale, lale, bado ni mapambano.
I wish I knew usilale, lale.
Lale, bado ni mapambano.
Bado ni mapambano. Utafanyiwa ile kitu.
Uko pale mapambano na Khaligraph Jones.
Rede. Niko pale mapambano. Yes.
Mnatembea pale watu mmepiga chuma.
Yeah man.
You know?
Nilipigwa moja.
Ulikula moja shot. Ah, nikasema huyu ni mtu wangu.
Nilikuwa na group nikijua tuko pamoja. Kuangalia hivi nyuma, naona tu vumbi, moshi, moshi. Khaligraph, where are you?
Uko wapi?
My G, mko wapi? Kila mtu ameniacha mimi mwenyewe.
But it was good.
Oh my goodness. Eh?
It was good, tulionyesha at least ufala ya watu wengine ilionekana.
Yeah.
Na hiyo ni kitu tulikuwa tumeenda kwa street kufight the same issue na ikaonekana peupe ya kwamba sisi wananchi hatuna shida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua si tunafuata tu katiba kwenda pale kudemonstrate kama venye katiba yetu inasema, na ilikuwa peaceful.
Yeah. Yeah.
Kitu nilikuwa nayo tu ni maji.
Yeah.
Na actually nilikuwa nimebeba mikono juu, wakarusha tear gas na wakaninyahunyo.
Yeah. Yeah. Wakakunyaunyo, bro.
So hata kama some people made fun of it, ni vizuri ilionekana picha ya watu tunaishi nao, mandugu zetu wenye tunajua wanatulinda, kumbe bado hao ndio wanatufanyia ile kitu.
Yeah. True. True. Yeah. Yeah. Hebu nikuulize, mlikuwa mnaongea nini pale?
Naam.
Maanake ulikuwa mnaongea ongea na wale makarao pale nini?
Pale tulikuwa tumetokea kudemonstrate of course against police brutality, vitu zenye zilikuwa zina happen.
Yes. Yeah.
Kama kioo cha jamii, mimi msanii, ni vyema tu pia mimi ningesimama na wananchi, kwa sababu watu wananchi ndio wametuweka hapa, sisi ni watu wa watu, unaona.
Yeah. True. Yeah. Yeah.
So vitu kama hizo tukiona, mtu anashutiwa live kwa street na anashutiwa na polisi, hiyo inamaanisha yani kama nchi hatuko fiti.
Yeah. Yeah. True.
Lazima tu address hizi issue, na kila mtu tu akumbushwe ya kwamba tufuate tu sheria venye inafaa, na kila mtu akae fiti na mwenzake.
True.
So kufika pale, hata before tuongee, si tuko tunaenda towards hao, cause tuko tumepita roadblock ya watu, makarao kama kadhaa, kuna wenye walikuwa wanaelewa. Tunapita tunaongea, ni aje, wanasema msiende huko nini ni kubaya, tunasema hapana, si tunaenda tu kubonga na wananchi. Actually mafans wetu wakituona tunaweza hata watuliza.
Yeah.
So before tufike kwa ile church ya anaitwa nani ule Neno Evangelist, yeah, pale hivyo kwa raunda walikuwa wametulia pale kwa kona ile njia ya kwenda Tuka, I guess, yes.
Neno Evangelism pale, center, eh. Yeah. Yeah.
So venye walituona waka advance hata before si tufike, wakakuja tu wana mute, tukauliza mbona mmekasirika?
Nini mbaya?
Tu hatujarusha mawe, unaona ni nini mbaya?
Yeah. Yeah.
Nini tokeni hapa. Hey, wewe kwanza unajifanya wewe na hii mwili yako unafaa hata ukue majuu, unakuja hapa maandamano kufanya nini? Ai.
Hatunafaa kuwa juu.
Tunafaa kuwa majuu buda. Unajua nilikuwa nimewapigia pale vest, piga dumbbell zangu mbili.
Yeah.
Huyo karao amehangaika pale kwa
Anashangaa huyu jamaa anafanya nini hapa? Inafaa ukue kwa Trump huko.
tuko kwa Trump. So hapo yani nikaguswa, hawa watu yani wanareasonaje? So tukawaambia si hatujakuja hapa vita, tumekuja tu kuandamana kama kawaida na hatujakuja hapa kupigana na mtu yote.
Yeah. Yeah.
Before I knew it, nasukumwa kidogo, nimeshatolewa tear gas, nashindwa kwani kunaendaje tena? Kidogo kidogo, kugeuka nasukumwa nyuma, nimebeba mikono napigwa. Hasira ilichemka hivi, lakini unajua the power of a man kucontrol hasira, unajua hiyo time ningefanya anything stupid because walikuwa wako armed, wangepata reason maybe ya kuni harm more.
True. Yeah. Yeah.
So I kept my cool, na hapo ndio yani huyo mwenye alinipiga yani ali lose power, alifikiria ameshinda, lakini kivya yani in real time, yani in real situation, yes, si yani dunia imemwona ni mtu ovyo kabisa.
True. It's true. It's true.
Yes.
By the way, ARROWBWOY, hujakosa hizi maandamano hata moja. Nikikumbuka since last year hiyo 2024.
Yes.
You know, unakuaga hizi vitu bro. Unakuaga hizi vitu. Mbona?
Hizi vitu hatutokangi tu.
Ukosi? Mbona unakuaga hizi vitu?
No.
Nini nakufanya unasema naenda?
Cause napenda nchi yangu.
Okay.
Unajua napenda nchi yangu. Hapa ndo mimi nimezaliwa, hapa ndo nimegrow.
Yeah.
Na kila kitu nimepata hapa Kenya, unacheki. So anytime kuna kitu issue ina affect wananchi, pia mimi ni mwananchi wa kawaida.
Yeah.
Lazima nisimame. Sauti yangu hata kama ni moja inaweza make a difference nikibonga.
True.
So last year ilikuwa of course about finance bill, na tulikuwa tuna reject finance bill. This time tulikuwa tumeenda nje juu ya police brutality venye na happen na pia injustice yenye imekuwa ikifanyika. Kikumbuka venye tulienda kuandamana last year, most of our fellow youths waliangushwa. Na waliangushwa na the men in uniform, watu tuna trust, watu familia yetu.
Yeah.
Na kama gava, gava pia ni familia yetu, unajua.
Yeah.
Wanafaa wakumbuke hawa watu.
Yeah.
Wajua kwamba hawa watu, yes, makosa yalifanyika, wacha tuweke place fulani, maybe we compensate the families, ama kama kuna karao alienda against the law, Akatumia excessive force achukuliwa hatia.
True.
One year down hakuna kitu yote imehappen, na kila kitu tuko tunaiona live ikihappen, kuna cameras, kuna videos, so yani inaonekana tu peupe tunabebwa ufala, unacheki.
That's the reason why umekuja na Wakenya msilale.
Yeah, so hii Hii ni kuwakumbusha tu ya kwamba kuachieve hizi vitu zote iendi kwa in one day ati 25th of June ati lazima tuiaddress.
Mapambano.
Hata maybe this current government ikienda, bado kuna issues zitakuwa zinatupress na inamaanisha let's stay vigilant, tukue huko nje, na kama kuna katiba, soma katiba, elewa ni nini, kama kuna budget ujue ni nini inaendelea kwa nchi yako. In case there is anything una feel si poa, cause kesho watoto wetu ndio wanaenda ku struggle na hizi vitu zote zina implementiwa saa hii.
True.
So simama, so mapambano bado bado, na si mapambano si ati ya kung'oa President Ruto. Yani hii ni ya wananchi, kaa vigilant. If there is anything yenye nchi haiko fiti, you have a right as a citizen to stand up na stand against the vitu zote ambazo zinafanyika kwa nchi.
Naipenda sana msikilizaji, ARROWBWOY ndani ya nyumba.
Yeah man.
I Wish I Knew, episode number 4.
Yeah man.
Episode number 4 tena kwa mpigo zaidi. So I Wish I Knew, ARROWBWOY, tunaongea tu mambo zenye tulifanya zamani. For the sake of msee mwenye ana watch aone, ah, hii njia staki.
Napenda sana, tofauti sana hii.
Hii kama ARROWBWOY alipitia ikachomeka hivi, kama alichomeka hivi hapa.
Kama alipigwa nyaunyo hapa asiende huko.
Kama alipigwa nyaunyo hapa, next time nikiona karao niende tu, nikimbie tu, niache tu story mingi.
Yes.
So I Wish I Knew is all about that. Kwa sababu sote tumefika mahali tumefika kwa sababu ya tumelearn vitu mingi.
Yes. Exactly.
Someone told me the other day that our generation, hii generation yetu ni generation yenye ina grow ikiwork so hard kwa sababu hatutaki kuwa kama baba zetu. So tunajituma vi excess, because tunataka tuwe mahali different kabisa.
Exactly. Exactly.
In fact alikuwa ananiambia kwamba yeye mwenyewe gari alikuwa anaendesha ambayo hata sio dream car yake. Babake hakuamini atawahi kuendesha gari kama hiyo.
True.
Are you getting?
True.
Hata baba zetu wengine hata gari pia hakuendesha. Are you getting?
Exactly. Exactly.
Gari hata pia hakuendesha. But sasa hivi unaendesha gari yenyewe babako na ndoto zake. So sisi generation yetu tunajipush sana the excess kufika mahali tumefika leo, na pia bado hatutosheki, tunataka kwenda mbali zaidi.
Yes. Yes.
Alafu tunataka watoto wetu wasiishi ile maisha tuliishi hata kidogo.
Kweli, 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 kweli.
Ushaona? So tuko katika hiyo generation, so tumefanya vitu mingi sana kwa maisha.
Yes.
So because tunajisukuma sana, blunder pia tumefanya mingi. Blunder pia tumefanya mingi sana.
Kabisa, blunder mingi. Yes, yes.
Nagusa hapa inachomeka, unaamka bado. Kwa sababu unajua, and then we didn't have mentors.
Mbaya sana. True, true.
Okay? Because when you look at your family and I look at my family, hakukuwa na ati msee aliimba kama ARROWBWOY.
Yes. Aliimba akavuka nje aka kweli.
Are you getting? Hakukuwa na ARROWBWOY kwa familia yenu.
True, true, exactly. Yes.
Hakukuwa na Alex Mwakideu kwa familia yetu. So hakuna mtu mwenye angekushow, oh, kama ni utangazaji, mimi nimetangaza mpaka nimeenda London, nimeenda wapi. Hii ni rahisi, fanya 1 2 3. Ati ARROWBWOY kama ni muziki, ni rahisi.
Pita hizi njia.
Anko yako fulani aliimba akafika mbali. It's going to be that easy.
Yes.
So we didn't have mentors. So I Wish I Knew.
Yes.
Ndio yule godfather wa listeners na wale ambao ni viewers wana watch. I want them to watch and see ARROWBWOY yuko mahali alipo, lakini kuna mahali alinyanyuka.
Hii noma sana.
So 20 years ago, kuregeshe, first day umeingia kwa studio, first day ARROWBWOY umeingia kwa studio na umesema hii journey yangu ya muziki ndo nimeianza. Okay? Sasa wewe ndo huyu hapa, uko hapa umekaa katika sofa ya I Wish I Knew.
Mana bad man. Niko hapa na Mwakideu.
Uko hapa sasa.
Unajua Mwakideu ni nani?
So if you look back at yourself in the studio, unajiona mimi ndo yule pale kwa studio sasa ndo nimeingia ngoma yangu ya kwanza, nimevaa headphones pale and you're here.
Yes. Yeah, man.
What would you tell yourself? Ungemwambia nini huyo ARROWBWOY yuko kwa studio sasa hivi anaanza muziki? Ungemwambia nini? Huyo msee unamuona pale. Sasa wewe ndo huyu. Najua umekuja hapa.
Ningemwambia tu wewe, ARROWBWOY ni God manzi. Ni God, pambana.
Okay.
But anyway,
Ungemwambia nini huyo msee? Ungemwambia nini? What would you tell him?
kitu ya kwanza ningemwambia akuwe yeye, Akuwe tu yeye venye ako, awork na kitu ako nayo kupata kitu hana, unaona? And then pia kuna dreams zingine lazima uunganishe, lazima uweke ngazi. Mimi kivyangu, kwanza dream yangu ilikuwa nikuwe daktari. Unaona, nikuwe daktari because ndio nilikuwa nimesoma kabisa niingie udaktari kabisa.
Hii mziki haikuwa dream yako number one?
Mziki ilikuwa kama ilikuwa fun nikiwa shule, naenda kwa assembly nini before.
Sijai kujua story yako ya daktari, bro.
Sasa
Hujai niambia kitu.
bro, nilikuwa nikuwe daktari lakini nikakuwa mgonjwa, nikameza medicine, but I was to do medicine.
For real?
Yes.
Ulisomea?
Nilisoma nikafika form 6, so kwenda seko, mimi kwenda university to pursue the course, medicine. Hapo ndo nikalemewa kiasi juu ya school fees, vitu zikanishika hapa. Wazazi wangu before nifike form 6 walikuwa wameuza mashamba kadhaa, so wakaona tena uni, wanaona watauza.
Hatutauza nini? Ah, imetosha.
So nikasema, juu sasa plan A medicine imekataa, wacha niingie kwanza hustle, lakini mziki ilikuwa, I was so passionate with music. Nilikuwa so passionate nikiwa shule. Nakumbuka kuna ngoma nilitoa nikitoa, open day, watu wakikuja kushowcase vitu wanafanya za science. Mi kwanza nilikuwa nimeshajitoa kando na naimba wazazi wakiwa naimbia wazazi. Funny enough, mzazi wangu hajaitokea open day, unajua, so wale walikuwa ni kama wewe sasa wewe umefika kwenye umefika, enda jitafutie.
Wale wengine ndio walikuwa
So yes, so sikufaulu, lakini mziki
So, in fact ngoja kidogo, ArrowBwoy.
Yes.
Are you telling me ati kwamba in fact kama wazazi wako wangekuwa na hela, wangekuwa wauzi mashamba na nini, wana hela, wanakulipia tu fresh tu, karo inalipwa tu vizuri, ungekuwa wewe, ungekuwa sasa daktari?
Yes. Yes.
Ungekuwa kwa muziki?
Ningekuwa nimepursue of course, kwa hiyo profession ningekuwa nimeingia na hapa sasa, hata ningekuwa na upper hand huku ikikataa bado naweza imba na nitibu watu.
So ungeenda all the way.
Yeah, ningeenda all the way. Why not? Because you know masomo ni kitu ya maana sana. Masomo ni kitu ya maana sana.
So wewe ni pale una ma events za shule, wewe ndio una perform.
So na perform. So nilikuwa tu na dream one day nitasimama mbele ya watu, hata mbele ya watu wengi. Hiyo kitu ilikuwa kwa yani
Music was bigger than e-medicine to you.
Yes. Sasa music, okay, medicine ilikuwa first priority. Lakini nikasema so hii njia saa hii of course nikienda hii njia nitavunja wazazi wangu mgongo. Kitu ilikuwa ni kuja hustle sasa. Nikaachana hata na mziki. Nikaingia hustle. Hapo ndo niliingia hapa Nairobi, nikaishi na ndugu yangu alikuwa anaitwa Musa. Kaishi ghetto inaitwa Huruma huko Mathare.
Huruma.
Nyumba ya mabati mabati nini. So brother yangu mkubwa, nyumba ya mabati, alikuwa ako na kiti.
Brother mkubwa huyo.
Hiyo kiti ilikuwa na tucushion tumeraruka raruka na kakitanda. So mimi nilikuwa nachukua hizo cushion nalalia yako pale kwa kitanda. Usiku ndio sasa shida. Silali, akishaingiza mtu wake kitu kifanyika tararara,
Haulali.
nalala nimesimama.
Unateseka.
But So hiyo time alikuwa City Market, alikuwa anauza njugu actually hapa City Market Nairobi.
Unateseka usiku kucha.
So akaniorganizia job, kuna jamaa fishmonger hapo City Market. Nikaingia hapo after high school, sasa after form 6. So nikasema hapa lazima tu nikutane sana maisha. Juu sasa university siko, lazima tukimbize plan B. So plan B nilikuwa na dream nikuwe msanii. Lakini juu pia nilikuwa na hesabu ya pesa. Because you know nilikuwa napiga hiyo hesabu nikiwa peke yangu. You know production pia ni expensive. Nikasema nitatafuta group, tukue kama group. So hapo ndio ArrowBwoy akaingia kwa group inaitwa Cubic Crew. Tulikuwa watu watatu.
Q?
Cubic Crew.
Cubic Group.
Cubic Crew, QBIC Crew.
Oh.
So unasema zile sijui 3 centimeters cubic centimeters. So mimi nilikuwa nimechukua hiyo cubic, nimegeuza Q, C to Q. So tulikuwa hiyo group I think from 2015
Sasa ilikuwa ni ARROWBWOY na nani na nani?
ARROWBWOY, jamaa anaitwa Blata na mwingine anaitwa Nives. Kina William Tuva wametu host pale hivyo mbaya sana pale Tribeca. Hapo ndo tulikuwa tuna launch mangoma tuna
Nakumbuka pale alikuwa anafanya mambo yake pale.
Yes, so hapo nikasema nitashikana na group ndo tuweze ku cost share. So hapo nikaingia, brother yangu akaniingiza City Market. Mshahara ya so 2, unauza samaki, unachwero samaki.
Una para para.
Anakuachia stock. Samaki inamwaga maji jioni, unakatwa short juu samaki imekatika kilo. Uliachiwa kilo 12. Jioni maybe umeuza kilo 1 na unapata nusu kilo imenini, hiyo ni short. Kwa wiki umepoteza kama kilo 2 tena, kwa hiyo so 2 imekatwa.
Ay, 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 ay. Na hiyo so 2 ilikuwa ni per day ama ilikuwa ni per week?
Ni per day.
Per day.
Yeah, per day.
Lakini inakatwa kwa sababu ya vile kilo zinapungua. Na kilo ni maji, barafu ile.
So ni maji, unajua kabla nigundue ni maji.
Kilo ni barafu, ni maji.
Ilikuwa barafu bro, lakini So unajua samaki ni maji.
Samaki manake ameganda yule.
Ukianika bro jioni imeyuka bro, maji, ice imetiririka hapo, yani kile imeshaenda nusu kilo, 700 grams. So in a week uko na loss kama 3 kgs. 3 kg anapiga na selling price. Ngapi? 3 kg times 350. Asa kila siku badala ya sasa so 2 unapewa kama 100.
Kila siku.
Hiyo 100 unatumia 50 kwa fare. Lunch bado iko hapo. Lakini imagine, yani kitu halali ni halali, unacheki. Nilisurvive na hiyo nini. So kwa hiyo soko ndo tukakutana na maboy. Tukaanza kumake muziki pia, hao nikaona wako interested na muziki, tukashikana, tukakuwa group, tuko kwa soko, lakini bado jioni tunatoka tunaenda studio. Maproducer hiyo time walikuwa tukiingia studio unaona tu mtu ameshika hivi mapua. Kunaendaje? Tunanuka samaki. Unajua samaki ukishashika shika samaki. Hao walikuwa wanaosha soko.
Hao wanaosha soko wawili. Alafu wewe ndio unauza samaki.
Mimi nauza samaki. Samaki nayo ukishaishika bro hata uoge. Alafu upigwe hivi na joto. Ndugu yangu, inatoa kamarashi kengine worldwide. So maproducer walikuwa tu hivi. Na waongei.
Hawaongei.
Hawaongei. So tukang'ang'ana hapo kiasi. Tuko tunachanga hiyo pesa kidogo bado inatoka. Tukaanza kuelewa soko venye inaenda. So nikaanza kujua hapa ni naachiwa stock iko hivi, kumbe inakata. Haya, sasa pia mimi nikaanza kuchezanga na macustomer. Kwa tu yani mtu poa, customer akikuja namuongelesha kama nimeachiwa na 350 per kilo namwambia ni so 4. Hiyo 50 ya juu na
Wachukua.
Inanunua mkate na buns. Unajua hapo tunacheza sasa juu lazima ni balance.
Yeah, una balance.
Nauzia customer simu ibi, namwekea tu kangu kajuu.
Kafinje tu kajuu.
Kafinje ama kambao. Na pia ukimserve vizuri unapewa katip. So hiyo ikaanza kunijenga na changa, tunaenda studio. Tukafaulu kuproduce kama ngoma 3.
Mliproduce ngoma tatu?
Yes.
Mkiwa watatu?
Lakini kila ngoma ni kama tulikuwa tunachanga for 1 year kabla tufikishe audio ya video. One year.
Mliwa kushoot hata video?
Sasa audio tunaenda cause mimi nilikuwa nataka top notch production. Na hiyo lazima.
So since day one ulikuwa unataka tu top notch.
Cause nilikuwa nimesikiza the Ogopa DJs. Studio ya kwanza hata kuenda tulienda Ogopa DJs. Tukafanya ngoma huko, wakakataa kutuwekea logo ile ya Ogopa DJs.
Ile
Tukauliza, kwa nini mtuwekee?
Iko chini.
Hadi wale sielewi.
Wakataka kuweka Ogopa DJs.
Na tumepeana pesa bro, yani.
Na kile kichwa cha Ogopa DJs kile.
Sasa sijui kama ule producer, big up to Anto. Sijui kwa nini Anto hadi wa leo bro hakutuwekea.
Hakuwekea ile Ogopa DJs.
Hakutuwekea.
Akaacha tu ngoma yenu iende tu. Hakutaka kujiassociate.
Lakini aliniambia bro uko na kitu. Unaona, hiyo ngoma ilikuwa noma sana. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Silver Plate. We never wait for the food on silver plate. Tulikuwa tunasema hivi ndivyo venye sudu. Hivi ndivyo venye sudu, we never wait for the food on silver plate. Ilikuwa ni dancehall mbaya sana. Na sisi tulikuwa tunakimbiza message.
Nice.
So fast forward tukakuwa na hiyo group for like hiyo 3 years. Wakaanza pia kulegea, unajua group, twende studio, huyu hayuko, mwingine ako. Nikaona hapa tuanza kuwastiana time.
Nika switch sasa I think around 2016 nikaenda one man ARROWBWOY sasa. Anza kukatoa ngoma yangu ya kwanza. Hapo niko City Market, nimesha pia jijenga, nimeshaelewa venye iko, nimechanga changa pesa. Ule mdosi wa kwanza alinifukuza juu nilienda kupiga kibarua ingine kando. So ni venye alinifukuza tena, huyo mdosi mwenye nilienda kupiga kibarua akaniandika, alikuwa mwalalo. Nikachanga changa kidogo kidogo.
Bado ilikuwa ni kuuza samaki bado na mwalalo?
Sasa ule mdosi mwingine ilikuwa ni kuku.
Okay.
So aliniita kwenda kuchinja kuku. So hiyo ni mkwanja ya juu kidogo, ukienda kuchinja kama kuku 2,000, kwa sababu walikuwa Waislamu na mimi niko Muislamu. So nilikuwa nichinje hizo vichwa ndio kuku ikuje halal.
Halal,
Ushaelewa? So hiyo usiku na unajua hiyo kuchinja tunachinja Overnight.
Sasa ni halal tu.
Nimekatwa ukiona alama hapa.
Inakuwaga na ile kuku halali, kuna kuwaga na ile unasemaje kama mchinje?
Bismillah, Allahu Akbar, unachinja, unamchinja damu inatoka.
Alafu unamchinja. Yes. Yes.
So tukapiga hiyo usiku, kesho yake hata before nifike kazini, hiyo kibarua aliniandikia usikuje kesho job. Nikasema ni sawa tu. After hapo nikakuja nikahang out tu kwa ule mdosi alikuwa amenituma hapo, nikaanza kumwoshaoshea kuku. Kidogo nikaanza
So hiyo ilikuwa ni kukata, kuchinja na kutoa pia manyoya ama nini, ama ni kuchinja peke yake?
kuchinja, mimi nilikuwa kuchinja.
Oh, kuchinja peke yake.
Alafu sasa wengine wanafanya sasa tukizileta mimi nakuja nasimamia hizo kuku, zinapimwa, namsaidia kuosha, zinapakiwa, zinasupplywa kwa mahoteli.
Okay.
Hii Panari tumeisupply hapa lani mbaya big time.
Ah, okay, nice. Ilikuwa ni kuku wa grade wale.
Ni wateja. Kuku, nyama, alikuwa na butchery kubwa sana.
Nice.
Hapo ndo nilipata ujuzi yangu ya butchery. Yeah, so tukaipiga nikaanza kujua hiyo biashara fiti. So when nika own pia kasa kameza hapo City Market, nikaanza ku own, nikaandika watu. Hiyo time
Uli on kameza City Market?
kapata kameza hapo sasa.
Ilikuwa sio duka lakini.
Sasa duka ni za wale mabazuu.
Oh, duka la bazu, sio meza ilikuwa inakaa ngapi? Maana shaenda City Market.
So sasa zilitolewa.
Oh, zilitolewa meza. Oh, okay.
Juu kulikuwa na commotion sana, watu wa duka walikuwa na complain wanalipa rent na wauzi.
Yes.
Kwa sisi pale nje tunauza na bei twende, pale kuna rent, bonge la rent.
Na bei ya chini manake hamna rent.
Hapa tunauza sisi bei iende.
Nyinyi mnauza juu hamna rent.
Mimi nataka 220 bob, pula nataka maybe so. Unaona, kwa sababu kuna wafanya kazi na rent.
Yeah.
So wali complain wakatolewa hizo meza. So nikaona hiyo meza nikaweka hapo. Huku pia nakimbiza usanii. So blunder nilifanya, nikaanza kumix hiyo pesa yenyewe inatoka hapo nikipeleka studio. Studio. Biashara yangu ya nyama.
Dead. I wish I knew.
Hii.
Ukauza stock yote, ukakula stock.
Stock Stock sasa na invest kwa muziki.
Oh,
Pesa inatoka hapa.
Na mziki haujui itaenda vipi saizi.
Hakuna bro, yani kitu napata kwa muziki tu na kisha upload ngoma ni comments tu. Hey, buda uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Sijui biashara yote ya muziki.
Buda unaipiga, unaipiga.
Biashara yote ya muziki sijui. Nikaipiga, hata kuna siku hiyo soko ilikuwa nimepiga, nimefanya biashara, nimenunua gari yangu ya kwanza
Really? City Market?
City Market.
Really?
Na sasa blunder pia nilifanya ni hiyo kununua gari.
Ulipiga mpaka ukanunua gari?
Na ni gari gani? Harrier.
Ay, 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 ay.
Gari ya kwanza.
Ala.
Na hiyo Harrier ilikuwa ni gari ilikuwa written off, ilikuwa kwa accident. So akanidanganya akasema hii, nikaacha gari safi ile kama ilikuwa around so sita ya Premium, nikapewa so 5 Harrier.
Okay.
Tengeneza Harrier.
Premium so sita.
Nikaacha na ilikuwa safi.
Ukaacha, ukasema nataka Harrier nikae juu.
Yes, pia mimi nionekane blunder.
Msanii.
So hapo ndio nikaanza ku make some hizo mistakes za finance.
Yeah. Yeah.
Nanunua gari na hiyo gari ni kubwa, hiyo gari nilinunua cash.
Na ulibuy cash? Arrowboy ulitengeneza pesa yako kitambo.
Mbaya sana ile soko, nilitengeneza pesa na hiyo bado before hata gari nilikuwa nimeshajengea mother nyumba, unaona?
What? Ah, bro, mbona ulitoka City Market wewe?
Shawajengea. No, sasa ni roho yani kitu ina kenye yani roho inapenda.
Ah, ilikukubali hiyo bro. Ah, hiyo ilikukubali.
Ilikuwa imekubali, ilikuwa imekubali.
Ulijengea mother nyumba ukiwa City Market?
Yes. Yes.
Nyumba ya
Nyumba I think ni 4 bedroom bungalow fiti sana sasa.
Oshago ukiwa City Market na meza ya pale nje.
Ushago. Yes. Yes.
Hey.
So hapo nilikuwa nimeshaanza supply, unajua saa nimepata peta tutenda.
Na hiyo meza pale. Yeah.
After ule mdosi wangu alienda, nikaanza tu pia mi kutembea, tembea na watu, tuko na kampuni ina supply vitu fulani, tunaweza waletea. So nimekuwa tu mwanabiashara hiyo design, na hiyo ndio kitu ilikuwa pia inanisaidia. So gari Harrier
So anyway, ukabuy gari yako Harrier. Ukaacha premium ya 600,000 ukachukua Harrier ya 500.
nikabuy, bro, guess what? Nikaenda nikapata na mechanic akasema hii gari hata ina airbags, kumbuka
Haina hata airbags.
huko mbele kulikuwa sijui ni, nikaenda nikaadvisiwa, akasema sijui ilikuwa sijui alternator na inatakana ile radiator sijui nini, akaniambia nunua nose cut. Kaenda nikanunua nose cut mzima.
Hiyo engine yote kama nusu.
Sasa huko mbele yote yani, so gari inakatwa. Unajua sasa gari ikikatwa hivyo, umesha hapo jiadvertise gari imeingia accident, hata kuuza wakienda kuangalia hivi wanajua hapa hii noma, hii ili so hata bei yenye utauza ni noma bro.
Yeah. Yeah. Ilikuwa
So nikatengeneza gari ikaingia around 800 850. Harrier sasa ya cost yake 850.
850
Huku pesa nimechukua pia zingine nimeweka kwa muziki. Nyama huku hohaya hakuna, nimeacha yani biashara yangu yenye ilikuwa inanipe maisha nime
Ya kupatia maisha. Umejengea nayo madhee.
bro.
Umewekelea kwa mziki na kwa Harrier.
Wacha sasa muziki. Sasa nikaekelea muziki nikafika mahali after nimetoa ngoma yangu, kuna ngoma inaitwa Bila Bonus. Hapo sina lolote. Nikasema hapa noma, hapa noma, hapa noma. Hadi nikajoin Kaka Empire. Sasa Kaka Empire niliingia nielewe music business venye inaendelea. Cause nilikuwa nafanya tu, nilikaa chini nikasema hii muziki yenyewe, mbona nafanya hii muziki na hakuna kitu inanipatia?
Hiyo time haukuwa na mtu mentor yoyote ambaye yuko na wewe amekushikilia, hakuna advice, hakuna nini.
Hakuna.
Unafanya kila kitu on your own.
Hakuna.
Una make your own decisions.
Hata kwetu nani ameshika hiyo pesa? Nani ameshika Harrier?
Hakuna.
Si mimi ndio wanafaa watafute waniulize advice. Mimi ndio mentor.
Wewe ndo nani amejengea madhe?
Si ni mimi?
Ni wewe.
Ai.
Na ulikuwa ushahama kwa nyumba mabati.
Sasa nili mabati sasa, sasa brother yangu akakuwa alikuwa na hizo Mathare.
Huruma.
Ilifika mahali job yake alikuwa anauza samosa na njugu. Ikafika mahali akakuwa na akashika nyumba mbili tao tao. So moja ikakuwa ni jikoni, ingine ni sasa nini. So sasa hii ingine ni kama sasa akaniachia ka freedom nini.
Ndo nyumba.
Nikajipanga. Kuna sister yangu, kuna bwana yake ni carpenter, nikachanga changa pesa hapo City Market nikampelekea waniundie katu sita na kabedi. After nimechanga changa wakaunda nikasuka hapo sasa. So lakini hata hizo tu sita kabla ifike karibu wanitapeli. Nilienda nikawaambia nitawachoma.
Ilikuwa
Nitawachoma kwa hizi.
si bwana yake sister yako huyo.
Sasa tapeli ni tapeli, mbona ni tapeli?
Anataka kukutapeli. Huyu family bwana.
Family kwa jasho yangu. Jasho halali yenye nimekatwa shorts City Market. La, la. Yeah, so nikapata haka nyumba.
Mafundi lakini wanakuwaga tu na story tu.
So niliji upgrade kidogo kidogo.
Yeah.
After niliingia hako ka nyumba nikaona hapa naweza lipa hii tao. So nikasema acha nitoke hii ghetto, nikaenda sasa nikasonga karibu na kuna church inaitwa kwa chief, karibu Huruma kwa chief, wenye wanajua Huruma they know that place. So nikaenda karibu na huko nyumba ya mawe, hiyo ilikuwa around 35. Lakini before that nilinunua 3500.
35 what? Sema vizuri kwa ukamilifu. Nashangaa unatoka mabati mpaka 35,000.
3500. Yeah, so before niingiange kwa nyumba nilikuwa napiga hesabu kwa per day napata ngapi. Nyumba tu na kama ni 3500 na divide by 30, najua hii sitaki mimi nigongewe mlango. Ikifika tarehe fulani heshima na landlord.
Yeah. Yeah.
Sikuwa, yani kwa maisha yangu sijai gongewa hivi ati, so ni ile kujipanga. So nilikuwa hivyo na ji-upgrade pole pole hivyo kulingana na pia na venye zinaingia.
Na zinavyoingia.
Yeah, so hiyo gari nikang'ang'ana nayo. Kuna gari hapo 850 value yake si nimewekelea.
Iko 850 sahi. Value yake. Maana ushaika karibu inji nusu mpya pale mbele.
Sasa huku kwenye maziwa ilikuwa inatoka, fridge imefungwa, biashara imeanguka City Market. Huku nimeng'ang'ana, niko Kaka Empire sasa. Unaona niko Kaka Empire.
Sina lolote.
Hebu shikilia kidogo, ArrowBwoy.
Yes.
Nataka kuelewa vizuri. At that point umewekelea, bro, nyumba ya madhe, four bedroom kule, umewekelea Harrier karibu 850,000 shillings umewekelea pale.
Yes.
Mziki ulikuwa umewekelea approximately ngapi at that time kabla uingie Kaka Empire?
Hey, hey, mziki nilikuwa nimeekelea ekelea.
Mziki.
Nilikuwa nimeekelea cause nilikuwa mavideo ngapi? Nilikuwa na video moja, mbili, tatu, nne. Kabla ni join Kaka Empire nilikuwa nimeshoot video nne. Na zimehema tu pale. Ni zile tu za niweke YouTube niambiwe iko bie.
Uko sawa.
Sijui kwenye show itatoka. Na pia hiyo mziki tulikuwa tunasukuma, nilikuwa na print ma CD. Naingia kwa mamat, ma screen hizi za zenye hizi unapata mixes zinachezwa. Uko hapo tu unaandika contact za ma DJ na ma email. So yani ilikuwa ni gharama. Siwezi kumbuka ni pesa ngapi, lakini ilikuwa ni
But how much were you spending per video?
Per video, because video zangu zilikuwa ni quality. I think by then si chini ya 80.
Sisi chini ya 80 per video.
Per video.
Na
Hapo jaeka promotion.
production ukienda kama Ogopa?
Production, audio moja nilikuwa tulilipishwa ilikuwa 20K.
20, yeah. So ni kama so per song.
Yes. Yes, hiyo ni so yes.
Na ulikuwa umetoa songs kama nne. Wewe ndo huyo Kaka Empire. Sasa unaenda kutafuta maujanja za mziki.
Sasa nikakaa, uzuri siku moja tukaenda Skylux, by then Skylux, yes.
Nakumbuka Skylux, nakumbuka Skylux eh.
Through Owago. Tukaenda event ya, yes, Owago tumekuwa nao pale National Theatre sana na hawa kina Obinna.
Owago namkumbuka sana, amekwenda Steto.
Obinna alikuwa anajiita MGZ. Alikuwa na NEMC, yeye ndio msanii. Kabla upewe mic chance ya kuenda tu kushowcase talent. Obinna yani amekuwa Mnigeria, ni dancehall artist.
Amejaribu vitu vingi yule ndugu yangu.
Hey, big up Obinna, hatari sana.
Obinna amejaribu kila kitu.
Sana sana. Ukimwona sasa yeye amesimama yani ako na familia yake, big up.
Na akili amepush.
Alikuwa na mohawk kingine very sharp yani ukipitisha hapo vidole hata unaweza katwa. So hiyo tuko wapi sasa hapo? Tuko Kaka Empire pale Skylux.
Tuko Kaka Empire.
Nikaenda nikaimba ngoma yangu fulani hivi, King Kaka akanisikia. Yeah, akaona kuna potential hapo. Akasema tunataka tufanye collab. So hiyo process ya studio session akaniambia we, nikamwambia bro, mimi nataka uniweke Kaka Empire. Cause nilimuita studio inaitwa Fast Cash. Fast Cash ilikuwa ya KRG The Don. KRG ilikuwa ni familia tu. KRG ilikuwa tu kuja mrecord, ananunua food tunakula. Yeye hakuwa na noma yote.
KRG alikuwa na hela tangu kitambo. Kijana ameshika hela tangu zamani.
Yaani kuambia hata before ninunue hiyo gari alikuwa niuzie makeks fulani hivi. Safi. Nikamuona ndugu yangu wanakuja tu wanaongea mambo ya mabunduki, wanasema, biashara hii, kasema haka jamani, nikichukua hii gari sikatanirudia kaninyang'anya. Because KRG by then unajua ndio alikuwa sasa ako license, unajua ako armed, unajua akifika hata studio anaweka tu hapo tu mabidhaa zake yani. Ule ni Pablo.
Wasema huyu kijana ameenda.
Pablo. So nikaogopa, hata mtu alifanya niogope ni jamaa fulani tulitembea, anasema achana hii gari, achana hii gari. Hawa jamaa siwaoni.
Haja wasi wazuri.
Wanaweza kuosha. Yeah, so
Yeah. So mko Skylux, Kaka kakuona.
Yes, tukaingia studio session, yes.
Mkaingia studio naye.
Nikamwambia yes, na by then
So you were supposed to do a collab with Kaka. Lakini ukamwambia nataka kuingia Kaka Empire.
Akasema unataka kuingia Kaka Empire, uko Fast Cash buda. Unajua Fast Cash ile time KRG alikuwa na posting kila siku nguo, outfit of the day, na hata haezi rudia, iko na marashi, iko na nini, yani social media jana ashaji brand pale, jamaa na noti.
Fast Cash.
Wewe unataka kusaini, unataka kutoka Fast Cash yenye iko na mpunga. Lakini by then KRG hakuwa na hiyo zone ya kusign watu, yani yeye alikuwa tu familia, tukuje tuchill. Hata before ni sign nilimwambia bro, naenda Kaka Empire, akasema all the best bro we. And hata launch yangu alikuja akahudhuria, so tumekuwa ma brothers hiyo design. So fast forward nikaingia Kaka Empire. Wale watu wako na structures, big up to King Kaka, Dennis, wana structures nini nini nini. So mi kama pia mwanafunzi naona venye vitu zinaenda.
Zinaenda.
Siku ya kwanza tu hata kusaini Kaka Empire nikapewa show hapo Uhuru Park, nakumbuka ilikuwa 25K. Nikasema wa pesa na kuna pesa hapa hii kumbe inaweza toka yani hapa.
Hivyo,
Nikaona sasa hapa nikaanza kutia bidii.
Ukalipo 25K.
25K.
So that's the first show unapiga.
Yes, ilikuwa hapo Uhuru Park, tukatoka hapo tukaenda Naivasha. So nikaanza kubeba hizo show za Kaka Empire. Wakipanda wasanii wenye wanajulikana wa Kaka Empire, pia mimi naekwa hapo. Naanza kuuza jina hivyo. Na hivyo ndio ARROWBWOY akaanza kujulikana.
Kujulikana.
Katoa ngoma ya first song under Kaka Empire ilikuwa Mada. Ameni mada na anakesha kwa church. Yeah, anakesha kwa church.
Eh, anakesha kwa church.
Kazi nafanya nalala kwa bar.
Nalewa kwa bar. Eh, mimi nalewa kwa bar.
Nalala kwa bar.
Eh.
Ikakula na nilikuwa na imani sana na hiyo ngoma.
Hiyo ngoma ilikuwa kubwa bro. Ah, mimi nilicheza sana hiyo ngoma. Ah, nilicheza sana hiyo ngoma, ilikuwa kubwa.
Kweli eh? Ndio hiyo sasa. So Kaka Empire pia walikuwa na hizo structures, wameshajua media. Hiyo time mimi nilikuwa na struggle kabla upate number ya presenter. Ni noma, si unajua huku nje.
Nakumbuka.
Because kuna unserious artists, kuna artist serious, so pia presenters wako kazi yao. Unajua kusumbuliwa hapa kule. So nikakuwa kwa mikono yenye watu wametrust Kaka Empire. Follow up track ikakuwa Digidigi. So hata Digidigi nilikuwa nimetoa tu, si ngoma nilikuwa nimeaminia eti itakula. Kidogo tu
Kidigi digi digi.
kama mzuke imekupanda kwanzia leo niite daddy.
Dadio.
Hiyo ngoma I was the first, among the first artists kuperform Big Club. Big Club hakuwa na host wa Kenya, Kenyan artist. Nikaenda Big Club nikalipia around ilikuwa 30K. Nikaona hapa sasa.
Ushafika.
Mama, ndio hii sasa.
Mada bad man.
Lakini hiyo ilikuwa tu mwanzo mwanzo tu. After hiyo 30K nikakaa. Nikakaa, nikakaa sina show. Na sasa kitu najua yenye naleta pesa ni show peke yake. Na ilikuwa imeshanionyesha show inaleta pesa. Nikakaa hadi nikaanza kuleta na juu na kina Kaka Empire.
Kina kaka.
Mbona ngoma ni kubwa. Sina hata show. Hiyo time nani Femi One tuko naye rende moja ametoa Tipito. Ako kila mahali. Tuna Tipito.
Kila mahali ana Tipito.
Anabukiwa. I was like, yo, hapa kuna
Atudigidigi tuna Tipito.
Hapa kuna tu shida fulani. Sasa mbona pale sasa huwezi rudi.
Na City Market uko ushafunga kabisa.
Sasa jina imeanza kuwaka. Na ukiwaka sasa jifiche.
Unajificha sasa usionekane onekane kule. Sura ishajulikana.
Yes, na City Market ile biashara ni wewe mwenyewe. Ukitoka hapo mwenye maachia pia ana take advantage. Anataka pia akuwe bosi. So pale kwanza kama yuko unafanyishwa malos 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 hadi usafiri.
Hadi ufunge.
Funga virago ndugu yangu. Anachukua hiyo spot yenye ulikuwa nayo. So by that time watu hata wenye walikuwa nimeandika walikuwa wameshanigeuzia. Wamechukua oda zangu zenye nilikuwa naenda. Sina capital ya kununua stock. So hao wako na hiyo uwezo wa kuifanya. So nimeshatoka City Market.
Ushatoka City Market wewe. So ni show ndo unangojea.
Nangojea. So nangojea show. Nahitaji kukula, sina kitu. Kuna time nilikuwa nakaa na niko na haria. Nakaa bro, nakaa, nikakaa.
Na uko na haria. Haria unaifuel vipi?
Rent ina pile up. Rent. Sasa kitu ilikuwa inanisaidia pia.
Uko pale kwa 3500 bado? Uko kwa 3500? Ama ushahama?
Sasa nyumba sasa nimeenda ya 12K.
12K.
Saika.
Saika.
Nimetoka saa Huruma niko Saika. Tuna upgrade.
So umetoka 3500 mpaka 12K?
Yes.
Na uko City Market.
Actually tulianza Sivo. Kila nyumba nilikuwa naingia before nitoke nilikuwa naibiwa. So nikiibiwa kwa hiyo nyumba nilikuwa napigwa koto. Umeenda job, unarudi unapata nyumba imefunguliwa, imeibiwa hizo maufa ama nini. So nikiona mtu ameshaingia kwa nyumba yangu na hama. Kila nyumba I think ni Saika tu ndio nilitoka tu. After sasa hiyo nilitoka tu brand through my brother Prof.
Bila kuibiwa.
Aliniita, alikuwa na nyumba South C, akasema sasa kuja huku mimi nataka kwenda Ujerumani, kuja uchukue hii nyumba. Nikaenda sasa nikaanza nikaingia kwa nyumba sasa 5 bedroom.
5 bedroom. South C.
Hiyo sasa ni 60K. Na bado
Ukatoka 12K mpaka 60K. Unanimaliza wewe.
60K. So
Unapanda vibaya kweli.
Sasa huku Rent ya 12K nimeshindwa kulipa. Juu muziki yenye nategemea haijaleta bado.
Yeah. Yeah.
Na pesa ni yenye nilikuwa nayo, yenye nilikuwa kwenye natoa pesa ni kwa nyama.
Yeah.
Kuuza samaki pale City Market, hapo sasa mfereji imeshafungwa.
True. True.
So siwezi support biashara yangu.
Yes.
Hiyo ndo mistake bro, never mix biashara na vitu zingine. Kama umeamua ni unafanya biashara yako ya nguo, hata kama uko na mambo mengine ukando, acha na hiyo pesa.
True.
Wacha tu manage hiyo pesa, jua venye utai manage yenyewe.
Yeah. Iendelee kujisimamia hivyo hivyo.
So hapo mi sikuwa na hiyo knowledge na nika end up kwa hiyo shimo, na ni shimo siwezi penda watu pia wapite hiyo shimo.
Yeah.
Kwa so nilihangaika sana, nikafika mahali nataka kuuza hiyo gari. Bro, nilitafuta customer, nipe 600, hakuna. Nipe 650, yani 550, hakuna. Kuna mwingine anakupea, kuja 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 bro, kuna offer ya 500. I'm just willing to dispose it.
Iende tu.
Cause ndio niweze kulipa lipa hii, niendelee pia na niweke pia pesa ingine kwa kazi ya muziki.
Mziki eh.
Ofa ya mwisho unajua ilikuja ngapi? 450.
Ai. Less than ile ambayo ulinunua nayo. Hata wachana na repair.
Ndio hiyo. Kapeana tu nikasema kaanza kutembea mguu.
Sawa.
Msanii
Msanii mkubwa sasa.
sa msanii reality.
Sura inajulikana. Manake Digi Digi nakumbuka paka video ni kali tu imetoka. Hizi ngoma zako ziko na video sasa.
So ni hoodie kwa matatu. Hata Uber sasa ni expensive kiasi yake. Kama ni shughuli ya kunini we.
Na mtaa sasa ni South C.
Sasa mtaa bado tuko Saika.
Saika eh.
Niliuza hiyo sasa
Ukalipa lipa marent kidogo.
so nini South C niliingia after. Sasa hata nakumbuka show ya kwanza after nimekaa nimekauka, first show nikaitwa Mauritius.
Ah.
Nalipwa in dollars. Mungu ni mkubwa jamani.
Ah.
Nikapigwa simu, Dennis wa Kaka Empire alikuwa manager, akasema yo, tunaenda Mauritius.
Yes. Yeah.
Huko ni wapi? Mauritius? Oh, tunapanda ndege. Bro, passport haraka haraka, Mauritius.
Was it your first international show?
That was my first international show. Na sikuwa na expect reception yenye nilipata, nipate hiyo reception.
Was it your first international flight pia?
Yes.
First international flight, first international show.
Hata local hapa sikuwa nimepanda ndege. Yeah.
Ndege yako ya kwanza ilikuwa ni international.
International.
Hey.
Ndio sasa kurudi ndio nikaanza kuingia hizi Makitale, ma Eldoret.
God anakupenda. First flight yako. Lakini first flight ilikuwa ni international.
Bro, hapo ndo nikajua maana international.
Mauritius.
God is the greatest.
Man, an international artist. So, hebu JKIA ndege ni straight Mauritius eh?
Nimehangaika pale Mauritius ndugu yangu.
Hainaga any stopover.
Na alafu naingia business bro, naingia business hata sielewi business bro. Hadi tulikuwa KRG ilibidi apande ndege pia tuende naye. Hakuwa anaamini. Akaniambia bro, hii ni dream bro, hii ndio kitu tuko tunaona bro, fast cash to the world. Akapanda ndege pia yeye.
Akaenda Mauritius pia.
Unajua alikuwa na mpunga yeye.
Alikuwa na mpunga.
Hata kwangu atanunuliwa flight, akanunua flight tunaenda. Bro. Tuko business class, niko business class hata sijui yani mimi niko tu, mimi nataka tu nifike. Si, yani sielewi hata business class unaweza enda uchukue food yako kule. Yani niko tu pale unajua muoga tu yani wewe unaogopa tu huku ni wapi tena?
Uko tu njaa.
Na siko na watu wangu wengine walikuwa wamewekwa economy, hatuko na mbogi yote, mimi ndio msanii, star boy, yeah.
Wewe ndo star umekaa pale mbele msanii.
Yeah, so hiyo show ilikuwa amazing sana, na after kufika kuland hivi naona tu airport watu wanakimbia. Hey, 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 nashindwa nani, kwani kuna mwizi airport? Kumbe ni mimi wana hey, kufika nje hivi traditional dancers tiriririririri, airport bro, entourage.
Wanakucelebrate. Ah. What?
Pikipiki mbili za karao, tuko na magari kama zilikuwa karibu 12.
Ai, Kenya bro haija appreciate hivyo so far.
Wapi
So far Kenya has never appreciated you like that. At that level, at that time.
bro, hapo ndo nikajua yenyewe venye wanasemanga, yani unacelebratiwa nje sana, yani kama wanasema prophets wana celebratiwa nje ya yeah, so hey bro, hii inapita, hii inafunga, tunapita, kuna kusimama, presidential kind of treatment unajua.
True. Nje kushinda nyumbani.
Nikajua ya hii ni mziki. Mimi nilikuwa tu humble tu, tukaanza kupita Ile lap of honor ile chochea tu kupita, bro. Wamama wajawazito, bro, wanakam ARROWBWOY, meet and greet. Hizo mavideo ziko hapo. I'll share with you uone nini tulikuwa tuna nini. Siku ya show 10,000.
10,000.
Yes, I'm performing alongside Dadju. Dadju is a French artist, biggest artist. Performing alongside Dadju, bro. Kuanzia hiyo siku nikajua we, kumbe yani kuna kitu Mungu ameniweka ndani yangu yenye mi sifai hata kujidharau, unaona? So kutoka hapo mambo ikachange. Msanii sasa ameanza kukaa town. Nikaandama nikakaa South C. South C unajua ni wapi wewe? Main house nini? Mambo imeanza kufunguka. Kidogo kidogo pia platforms za pia muziki, kuuza muziki zinaanza kulipa, ndo nikaona oh, sawa, nikasoma hiyo biashara vizuri. Through Kaka Empire nikapiga nao mwaka moja. Nikajisimamia tena kama ARROWBWOY Entertainment. Tulifanya nao mwaka moja, nikarudi nikaanza kujisimamia solo cause nilikuwa nimesha understand the structures, venye vitu zina flow. Yeah, so hapo ndo msanii Digidigi kamtoa, tukazidi hivyo kidogo, nikang'ang'ana, nilikuwa na mtu kidogo, tukaingia usanii, nikapatana na Nadia. Nikiwa pia huku na pia nasikia alikuwa na mtu.
Ukamwacha yule. Alikuwa na mtu pia.
So hivi hivi vibe ikaingiana tu, nikasema sasa imelala pande hii. Sasa nitafanya aje na mimi ku multitask mambo ya watu wawili?
Inakulemea kidogo.
Juu sijuangi kudanganya sana. Utanishika tu. Nikianza kwenda hivi na hivi utajua tu huyu kuna noma.
So ukamtema yule.
Pale nikamweka bench. Nikamweka bench. Kwenye hapo najua ni noma, lakini ilibidi, so unajua.
Ulikaa naye how long kwani?
Pale tulikaa naye for like I think around 2 years.
2 years. Na huyu ndo mtu wa kwanza una mention katika history yako bwana. Kwani ulikuwa umeishi vipi hii dunia?
No, mi of course nikiingia industry nilikuwa najijua. Nilikuwa najua weakness yangu. Cause ukweli mi napenda watoto, unajua. Na mwanaume lazima uishi. So nikasema mimi nisipochunga nitaonaona kila mtu. So acha nijiground na mtu mmoja. Ni concentrate tu na pia na vitu zangu. So nilikuwa nimejiground na yeye kama my girlfriend. Tumekaa kaa na yeye for like 2 years. Mambo tu nikaona vibe tena tupelekani vizuri venye inafaa. Kagongana na Wamukami pia alikuwa na mtu wake huko.
Nadia. Alikuwa na mtu wake pia. Ukamkata miguu.
Vibe ikaingia, unajua.
Ukapindua serikali yake huko.
Akakwama huku sasa.
Yeye akapindua serikali yako huko.
Gava zikachange na tukaform serikali ingine mpya. Yeah, ndo sasa tuko hapa.
So unaniambia ulikuwa so unaniambia Arrow umekuwa na demo moja alafu Nadia.
Yes.
Really?
Yes, officially yani nimekuwa na dem mmoja. Nimekuwa na dem mmoja.
Kwani Mungu ametuweka vipi kwa hii dunia?
No, today.
Kwani sisi tumeishi vipi jamani kwa hii dunia?
Ndugu yangu nakwambia Nadia amebahatika, yani amepata mambo si ja.
Mungu atusamehe. Ah, safi sana bana.
Kama wako wanaweza jitokeza waseme
Ni huyo mmoja tu.
Serious ile nishaikuwa tu na mmoja before kitambo nikiwa saa ile ghetto huko. Nilikuwa na mmoja huko Mabatini. Nishaikuwa naye lakini alikuwa na condition fulani hivi. Tukiwa tu naye kidogo hivi anapata anazimia, unajua?
Oh.
Tuko game na kuna siku tushaikuwa game na yeye nini, tuko tunajifurahisha nini. Akazima bro, nikasema hapa
Hatari.
naweza geuziwa waseme nimeua mtu.
Hatari bro. Hatari. Hatari.
Sio hivyo.
Hadithi yako inaweza kuchange. Hatari.
Hadithi yako inaweza kuchange, bro.
No, so hapo nikaona
Uko hapa noma.
Hapa acha tu ni celebrate, nitulie kwanza, cause hii kitu hakuna kitu mbaya tena usikie sifa mbaya hizo ati alikuwa na mtu akazima.
Mazee.
Alizima, bro.
Alizima katika shughuli.
Si.
Alizima katika shughuli. Hebu nikuulize, uliendelea ama uliacha alipozima?
Tuendelea ama zinashuka one time. We, mtu amelala.
Zikashuka pa.
Amelala, nimeshatoka nje kwanza. Natafuta venye atavalishwa kwanza ndio first aid.
Yes.
So hiyo time ndugu yangu alikuwa, I think ameoa. So nikaita huyo bibi yake, hebu control. Control huyu mtu asizimia hapa bana, unajua. Na kwao unajua wajui venye mambo inaendelea huku tena. So aka control. I think huyo tu after huyo nikaachana, nika concentrate na hiyo kazi ya City Market.
Ukaachana na story. Ukasema
Hiyo ni time nilikuwa City Market. Yeah, so na uzuri hata kazi ya City Market ulikuwa unatoka saa 11, so, around saa 10, saa 9, unarudi saa 3. Yaani umechoka, huwezi fikiria hata mambo ingine.
True.
The only day uko free ni Sunday. So Sunday uko laundry, uoshe hizo nguo za wiki yote. So yani ilikuwa ni life ingine.
So what is this, kitu moja yenye unaweza sema kwamba "I wish I knew" in terms of your hii journey yako ya relationship, unaweza sema nini?
Yes, relationship, okay, sometimes mi huwa sitakangi, I wish I knew ningetulia ni concentrate tu na mziki, lakini unajua kama hali ya binadamu, damu pia inachemka huku na kule, lazima pia oil ubadilishe nini, so in a process of kubadilisha vitu zingine hivyo pia kujimudu kama binadamu, unapata pia umepatia mtu hopes mob, ameona mko naye future, mko na future.
True.
Yeye amepiga hesabu yenye hapa ni forever, wewe unapiga yenye unataka ujiground kwanza, ndo kesho maybe mzidi zaidi. So hiyo I wish yani kama ni mtu ni kuambia tu mtu direct, umwambie tuko hapa lakini ni service.
Temporary. Hii wewe ni mtemporary.
Tuko hapa for service na tutajua mambo ikiwa fiti hapo mbele.
Kama tunaweza kwa
So ile kuweka mtu hopes pia I think una heartbreak mioyo za watu, because kuna the other gender wakiingianga kwa mapenzi inakuanga ni tight. So hiyo pia ndio makosa na feel. Yeah, but pia unajua makosa yanafanyika, mazuri mengine na
Mazuri mengine nakuja pale. Nadia Mukami came into the picture.
yanakama. Yes. Akakuja.
Mtoto akakuzengua kabisa.
Mbaya. Mbaya, mbaya, mbaya.
Ukaona hapa nimefika na sitoki na ndo hivyo.
Ndio hivyo. So Nadia tuka click, tuliclick sana cause anytime tulikuwa tunakutana ni mtu talkative. So nilikuwa na tuna engage sana, tunaongea, ana share dreams zake, ana share, yani mi nilikuwa namwambiaga, "We, you gonna be my wife," anarusha mkono nini. So mapenzi yetu ilikuwanga ni noma sana, toxic ile big time.
Really?
Ilikuwa wewe ukishapenda mtu, small mistake inakuwa ni noma. So
Nani alikuwa anafanya hizo small mistakes sana?
Sa unajua
Wewe ama Nadia?
so hiyo time yenye bado mi nilikuwa bado sijaachilia hii pande ingine. Na bado nilikuwa nakimbiza huko. So akakuja alijuaga, unajua.
Kawaida ya mwanamume.
So alijua, lakini mi sikuwa namwambia. Mi nilikuwa namwambia mi mana one man. Ni wewe tu. Haki ya Mungu. So hizo mambo, lakini alikuwa anaona simu ikipigwa hivyo au nini simu, inakuwa ni shida, inakuwa ni shida, anazoza ile big time. So yeah, tukaingiana nini kidogo kidogo. Kwanza tukaanza kufanya ngoma. Tukifanya ngoma ilikuwa tu ni mtu na msanii tu, mimi nilikuwa na respect sana. After me ku blow up, yeye aka reach out, alikuwa anataka collab. Aka reach out mara kadhaa, akanitumia ngoma kadhaa kwa WhatsApp. Alipata namba yangu kwa group. By then wasanii upcoming tulikuwa tunaingia kwa magroup sana, kwa tunaongea sana, na hapo ndio una share links zako. So tukapatana, nikamwambia fanya hivi, enda Tafuta producer. By then nilikuwa nimeingiana na producer anaitwa Vicky Pondis.
Vicky Pondis.
Legendary, big up on yourself. So nikamwambia, if kama nataka tufanye kitu serious, make sure you link up with my producer, cause mi quality naye sikuwa nabahatisha. Nilikuwa naenda na watu najua hapa kitu ikitoka tuna Eh, hakuna guesswork.
Hakuna guesswork.
Akaenda huko. Kumbuka hata hiyo siku nilikuwa mgonjwa sana. 20, ilikuwa around 2018 hapo ya. Nilikuwa mgonjwa hiyo mwaka, nilikuwa najua nakufa. Nilikuwa na condition fulani hata sikuwa na hadi wa leo sijui ni ilikuwa ni nini. Nilikuwa nashindwa kumeza mate.
Ai.
Chakula nashindwa, nilikuwa na nimecut weight mbaya sana, na ili happen around time yenye ilikuwa around ma December hapo, nafaa yani kuwa on the road. Sijui ni nini ilifanyika, yani nikaanza tu kuwa na hiyo condition. Nakumbuka kuna show nilikuwa nimeenda Kisumu, karibu nishindwe hadi kuperform. So hiyo siku akaniita studio, hiyo nilikuwa na hiyo shida hiyo koo. Ah, hadi ilikuwa nikatae kuenda hiyo session ya Radio Love. Lakini producer akanipigia akasema, "Eh, udem amekuwa serious na amekungoja sana, pull up tu uone nini unaweza fanya." Nikasema ni sawa tu, na respect time yake, acha niende. Kaenda nikapata msichana anapenda ugali na nyama, alikuwa ameweka ugali hapo, bonge la ugali hapo, nyama hapo, anakula. Kasikia amefanya kazi nzuri sana. Nika struggle hata vile nilimaliza hiyo session, sikuwa nimeridhika na hiyo nini, lakini hao wanasema iko sawa, Eh, umeua.
Eh, umeua.
Ah, nikasema tu ni sawa tu kidogo tu. One thing with Nadia, she's ni hardworking sana na she's so strategic, so strategic. Na before hata tufika hapo, yani kulikuwa kumeonyeshana tu dalili, alikuwa ameform army yake, yani akifanya tu kitu online watu kuna siku I think aliuliza sijui nini, wakasema Nadia ArrowBwoy, Nadia ArrowBwoy, ikakuwa sasa fununu. Nikashindwa, huyu ni demu gani?
Alikuwa amejipanga.
Alikuwa na army, alikuwa na management, yeah. So kidogo akaniambia kuna shoot. Hiyo ngoma tukashoot hiyo ngoma.
Radio Love.
Radio Love. Kashoot ilikuwa na mashida zake nini. Kumbuka hiyo ngoma ilikuwa na pia na taswishi kidogo. Kuna time nilikwambia toa verse yangu kwa hiyo ngoma.
Ah, kwa nini?
Manager wake, after tulienda kulikuwa na shoot, najua msanii kama ni feature, mimi nafaa nikuja hapo nionekana hata kwa scene mbili, bora nimeonekana, moja yangu peke yangu, moja na wewe. So nilipiga hizo scene mbili na niliingia hapo saa 10 ya jioni. Au walikuwa wanamaliza shoot asubuhi, walikuwa wanataka mi nikaa hapo hadi asubuhi. So mi after sijui around hapo saa 6 nikaondoka. Kesho yake naona kwa group huyo manager anasema wasanii wengine yani wanajifanya wanajiona kama hao ndio Sauti Sol. Nikachukua simu nikaangalia, ni mimi wanaongelea. Niwapigia niwaambia, okay, mi si Sauti Sol, lakini toa tu kwa heshima, msijaribu kurelease hiyo ngoma na verse ya Kwa hiyo time nilikuwa nimeshika street.
Eh, verse yangu.
Unajua, nimekula street, Jungle Love zinalia, digi digi hapo, shikisha zimelia. Nimekula street. Cause hiyo ngoma pia ilimsaidia sana akaweza kuingia
Eh, kuingia sasa kwa hiyo market kubwa hiyo.
Street fit sana. So by then ndio Nadia aka come through. Kwanza Nadia alicheka. Kwa hiyo after huyo nani aliandika hivyo? Message ile Nadia anacheka, anasema, wananikejeli. Toa, toa, toa hiyo ngoma.
Wananijua hawa.
Toa, we, toa, usijaribu kuweka verse. But yeah, long story short, katulia.
Nani alikucall back?
Nadia sasa ndiye akasema pole, manager wangu anakuanga mwendo wazimu kidogo.
Akakucall.
Nikamwambia be careful, career yake inaweza haribika juu ya manager wako. So usione kitu anasema uone ni fun. Hiyo kitu amesema si fiti. Aka apologize, nikatulia. Tukaanza kusukuma ngoma na ngoma ikakula. Hapo hata mapenzi hakuna. Cause hapo mi Ni serious.
Hapo ni kazi. Biz.
Serious cause pia pande ingine nilikuwa nimesema niko na huku niji control kwanza huku. Sina joto ya kurukaruka.
Umeshikilia vizuri pale South C.
Kama stima, ndugu yangu. Yeah, so
Kwa main house.
So time ikafika, vitu zikalei, tukafuata mambo ikaenda tu venye ilienda, tukaanza kudate, unaona, nikaanza kumwona ni tunaweza fanya kitu, tukaanza kuongea ongea sana. Akienda nini nampitia kwenye yako. Hiyo time nilikuwa na sikuwa na gari hiyo time, nilikuwa naenda na gari ya Prof, cause Prof alikuwa ameni house akingoja sijui mambo ya visa yake ikuwe fiti, cause alikuwa anataka kurelocate, so kulikuwa na gari yake pia nilikuwa naendesha endesha kiasi, so na pull up na hiyo ndai ya Prof nini, ya, naona kajamani kama kamejipanga, msanii ako town. Anaona hivi sasa hizo pia points zina
Zinapanda.
Kisha drink hapo nini.
Na hujasema gari si yako.
Ah, tena taanza aje kujichomea?
Hujasema gari si yako.
Pull up tu,
Mtoto wa kike anaona msanii amejipanga.
Alikuwa anaishi huko kwa ndege huko.
Drinks unaachilia.
Huko kwa ndege karoom kengine hapo. Kwambia huyo msichana amepambana sana yani. Mama Kai umepambana yani. Big up on yourself. Wasichana wakijituma hivyo, hatari sana. So amekuwa hapo kwa ndege pale kwa I think ilikuwa ni double double room. Tulikuwa naenda hapo namnunulia nyama, anakula tu kwa gari tu tunabonga, baadaye anarudi. So tukajenga hiyo urafiki yetu until tukazidi hadi tukienda Zanzibar kushoot Raha, tukacheza cheza mchezo huko nini, zile mapicha sasa mliona, ilibidi sasa tu tutangaze msimamo.
Mkubali.
Tangaza nini hiyo time kumbe Kai kumbe tumeshamtafuta Kai already huko Zanzibar.
Iko. So Kai ni mtoto wa Zanzibar.
Ule ni Zanzibari ule, mbegu ya Zanzibari ile. Lakini before afike Zanzibari, ai, msichana alikuwa amesumbua. Sitaki hata kufanya nawe collab.
Haikuwa rahisi.
Sitaki kufanya collab. Sasa unajua hata kitu hiyo ndio ilikuwa bait. We video unajua tunafanyia wapi? Zanzibar. Uko na watu wangapi? Niko na watu watatu, sawa. Tuma nini zao. Flight tit, tit. Hiyo nini ili ni cost kama around milioni kadhaa hapo mbili, mbili.
Hiyo video? Milioni kama 2. Ndio upeleke tu Mama Kai Zanzibar.
Tunaenda kukaa kwa hoteli.
Sasa ilikuwa ni video, lakini pia kwa akili yako unasema hii ndio chance.
Kwa kile pia na set.
Wa set pia.
Tukishamaliza huku set pia tuna set.
Na set kazi pia mna set mambo ya home.
Kieleweke. So set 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 nini?
Kwani hakutumia hata shilingi yake na song si pia yeye amenini song? Ama sasa hiyo ushakuwa sasa
Hapo anatumia nini? Hapo mimi ndo kusema.
Wewe ndio kusema.
Zile zake yeye anatumia zake. Mi kama hii ni song ilikuwa ikue kwangu ile Raha. So kila kitu mi nilikuwa na facilitate. Tulikaa huko for like I don't know 3 days. Producer ametoka Dar es Salaam, ameshoot mara ya kwanza hata tuka three, I think 4 days, 4, 5 days. Amekuja, ilikuwa tushoot mara first, hatukumaliza tena, akarudi tena second day. Na tuko huko watu wengi, so cost zikaendelea zikipanda tu, lakini pia mi nilikuwa najua wache ipande, tutajulia mbele. Pia mi pande ingine huku najituma, kumbe najituma, Mungu anatutayarishia pia Kai. Alikuja bado hata tukuwa tunajua, tukasema "Ah, hizo picha acha tuzitoe."
So hapo bado uko hapo bado ni mziki tu inakulisha.
Mziki hapo sasa nimeshatoka City Market.
Wewe ni mziki inakulisha sasa hivi.
Sasa hapo ni mziki.
Na Ishakubali.
Yes, sasa mziki nimeshaielewa. Platform zenye za mziki Spotify wapi zinalipa. Shows napiga raundi, unajua. Na tunapiga shows za pesa mzuri, unaona, so imekubali. Yeah, so kila kitu hapo ni mziki, hakuna biashara ingine. So nikaachilia mambo ya nyama huko.
So
So tukakimbiza, tukakaa, ndio sasa tumekaa family na Mama Kai. Kidogo sasa tukaona hapa we have to move in.
Moving together ndio pia familia. Mi sitaki kulea mtoto tukiwa kando.
Yeah, true.
No, I just want us to make it official. Kitu ya kwanza alikuwa ameogopa niende kwa wazazi wake because babake ni hatari. Mi nikasema, "Ah, usiende huyu, ukienda huko nini?" Kama acha mi niende. Nakumbuka hiyo time nilikuwa nimetoka US, kaenda hadi kwa babake nikamwambia, yes, niliona hapa maua na ilinipendeza na ni kama anaichukua. Babake alikuwa mkulu, hata yeye alikuwa na yani Nadia alikuwa na wasiwasi, wewe nini? Mimi nisema acha niende, kama nipanga nipigwe.
Eh, nipigwe.
Eh, nijue babake anitakii. Lakini babake akasema sawa. So ndio hivyo, hiyo time alikuwa ameshashikika kiasi. And then hata before that alikuwa ameshashikika, nini, mimba ya kwanza ikatoka. Ile mimba ya kwanza ilitoka. So hapo venye alishika hiyo mimba nikajua hapa huyu, this is she's gonna be my wife. Lazima tu pia nimheshimishe.
True.
Cause pia alikuwa anajitolea kuniheshimisha. So sema hapa na
Stock ya.
Stoki hapa, acha sasa hapa tujenge life. So yes, tukapanga tip, wazazi wakajua kuja sasa tuishi pamoja. So tumeishi pamoja, challenges hapa kule. So still hapo mkiwa pamoja na nyinyi ni wasanii wakali, tuko na challenges bado hadi sasa tunapigana nazo, vitu za finance. Unajua hizo ni vitu pia zina we need kama wasanii pia, ama I think hata kama si wasanii, I need just to seek some knowledge about venye tunaweza kaa na mpenzi wangu na pia venye tunaweza solve vitu financial issues, venye tunaweza zipanga. Hizo ni challenge. I think kama Mwakideu pia unaweza tuambia vitu gani hapo, vitu zinafaa zipangike aje, unacheki.
True. Na nitakwambia mimi. Mimi nitakwambia by the way. Ni vitu gani natakana upange na upange namna gani, maanake mimi nina tajriba. Na tajriba ya miaka mingi.
Yes.
Niko na tajriba ya miaka mingi sana hapo ndani. Niko na msanii fulani hapa tumekuwa naye katika show. Yeye akaniambia if there's something I wish I knew about actually the previous episode. Nimekuwa na Mustafa.
Yes.
Mustafa tu amekuja hapa the previous episode.
Yes. Yes.
Amenipigia story mingi sana, ananiambia if there's something I wish I knew mapema in terms of relationships.
Kweli.
Anasema mimi singewahi kudeti msanii mwenzangu. Anasema mimi singewahi kudeti msanii mwenzangu.
Walai tena.
Yeye anasema mimi singewahi kudeti msanii mwenzangu. Anasema mimi yeye mwenyewe anasema yeye mwenyewe it can't work. Wewe yako it's working. Yako it's working vizuri sana.
Mimi it's working. Behind the scenes it's not a joke.
What is the one thing you wish you knew about kuishi na mwanamke kwa nyumba sasa kama bibi yako? Nini you wish you knew?
Bro, yani hapa bro ni lessons. Every day is just a lesson. Because sana sana kwa young couples ni challenging sana.
Yeah.
I think sometimes kila mtu ako different. Unaweza jaribu kujiadjust uende level ya mtu fulani, lakini bado haiwork. Unaona? So ni it takes two. Unajua relationship takes two.
True. True.
Ni mwenzako akuelewe, pia wewe muelewe, mjue mna deal na two parties zenye kila party iko na mapungufu yake, iko na weakness yake. So upende mtu na weakness yake na strength yake. So bado mi naweza sema naisoma, lakini venye Mustafa alisema kudeal na msanii unajua ni egos mbili sasa hapa. I'm a superstar. You know, like my wife right now is a superstar.
True. True.
Na anapata vitu zake, unajua anaingiza mapato yake venye inafaa. So ina take tu yani grace ya God. Mtu kwa aina hiyo, unajua kama mwanamke kwanza Mungu amembariki maziwa inaingia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni Mungu tu inafaa yani
Yeah. Amshikilie.
amshikilie tu.
Yeah.
'Cause I can do without you inaweza tokea very fast.
Ajue tu bado yeye ni bibi. Yeah. Anytime, because she actually can do without.
What are you telling me? I can do without you.
Yeah. Na anaweza, yuko sawa, anajiweza.
Yeah, of course. Yes. Aha. So submission hapo ni grace tu ya God.
Yeah.
Mnaweka God ndani ya mix ndio vitu ziweze kuflow venye zinaweza flow.
Yeah. Hebu nikuulize, hela mna share?
Hela.
Eh, one account.
Hela. Hela tuna share.
Ni one account. Lakini sasa wewe ndio kiongozi.
Hela tuna share, lakini baada hapo ndio tuko, siwezi wadanganya.
Eh. Yeah. Eh?
Kuna ubinafsi mingi sana.
Eh.
Kuna ubinafsi bado tuko nayo.
Eh. Eh.
Unaona ile hii ni yangu.
Yeah. Yeah.
Hii ni yangu, hii ni yangu.
Yeah. Okay.
So but we are working on ourselves.
Okay.
Ndo nakwambia you guys see the perfect picture.
Yeah.
But behind the scenes it's work in progress.
Yeah. Okay.
Yes.
Five questions tukimalizia malizia tu.
Yeah, man.
Five questions, nataka tu tuende tu ile haraka haraka vile unavyoiona.
Yes, yes.
So one thing you wish you never wasted your money on. Ile moja moja unasema hii I wish singepoteza pesa yangu hapa.
Yeah, so I think ni ile gari ya kwanza singang'ang'ana.
Ile Harrier.
Yeah, 'cause you know why was I buying a Harrier at that point?
Yeah.
Niko City Market. Ilikuwa tu ni kusatisfy ego yangu yenye haikuwa inanisaidia kibiashara. I wish I had invested that money kwa hiyo biashara, maybe nifungue branch ya butchery mahali, ama hiyo pesa ninunue shamba at that time.
Yeah. True. True.
Unajua? So imagine ningenunua shamba at that time ningekuwa fiti sana. Yes.
One small decision that ulifanya na ikakupay big time.
Ikanipay big time ni kukwama na muziki.
Okay.
'Cause at that time, time yenye pesa haikuwa inaingia, so many voices zilikuwa zinakuja from different directions, from my parents, sema, so urudi city, ufanye tu ile kazi yako ya nyama huku mandugu zangu, lakini mandugu zangu walikuwa wananitumia, hiyo nilikuwa nakosa hadi thao wananitumia, yani walikuwa wanani encourage.
Yeah. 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 Yeah.
So hiyo kukosa kusikiza pia watu wengi, nikakwama na hiyo kitu moja, nikasema ijipe, ilinisaidia sana.
Yeah. Yeah. Okay, number 3.
Yeah, man.
One myth ama tu kasumba ambayo umekuwa nayo ukiamini kwa muda mrefu sana. Kamyth tu, kitu chenye hata hakiko, lakini umekiamini kwa muda mrefu tu sana.
Hey, kitu
Kasumba tu. Hata haijakusaidia.
no, no, okay, mi kitu nimeaminingi ni without a prayer huwezi enda mbali. Na hiyo kitu ndio nikitumia ni mu kwa manao sana. Nakuanga spiritual, naomba.
Oh, pray.
Sana, mu pray bro, mu piga sala. 'Cause hata mambo ikienda mrama tu, mkeka tu ndio best yangu sana. Na anytime nikienda hiyo direction, inani align, naanza kufikiria vifiti.
Ah, nice. Okay.
Yes.
Haya, number 4. Advice ambayo labda ulikuwa unalenga tu, advice fulani ama kitu fulani tu ulisoma mahali, kitu unajua actually, unajua hii kitu ina work, lakini umekuwa ukilenga lenga, umekuwa ukilenga lenga for too long, lakini siku hizi unasema hii inashikilia milele.
Kuna time nilikuwa na operate bila insurance. Medical insurance. Hiyo time, hizo time nimekuwa Masauti nini nini, sikuwa nashughulika. It's very important to have a medical insurance. Inasaidia big time sana. So nilikuja nikagundua na nika act very fast. Cover your family na wajicover pia wewe mwenyewe. 'Cause kuna time kinaumana, ile time yenye hata una liquid. Yeah, man.
Ya mwisho kabisa 5, ile habit ambayo unasema kwamba hii I wish kama ningejua zamani, ningeanza zamani hii habit. Hii tabia ningeanza zamani, ingekuwa imenifikisha mbali sana sasa hivi.
Ya investing, kuinvest, 'cause kuna time tulikuwa tunapiga raundi sana in terms of shows and nini. So mimi nilikuwa najua tu in my life muziki tu ndio itakuwa inaleta pesa. And then pia another mistake I did ni kuacha hustle yenye ilikuwa the initial hustle yenye ilinifungua, yenye iliniosha kuuza nyama, nikaipiga pause, 'cause niliipiga pause. It was until some few years back ndio nikasema, ah, this was my hustle. Hii ndio hustle najua sana, naijua inside out.
True.
So right now as we speak, butchery zinaendelea, nauza nyama.
Ala, sasa unaicontrol fit.
Mkiona sikuzi sahi, yes, yes.
Nyama, muziki, kila kitu iko sawa sasa.
Sahi iko zinaweza kaa hivi. Kuna watu wana deal na nyama.
Yes.
Kuna accountant, So mi napitia tu kukagua venye vitu zinaendelea.
Yes. Aha.
Na oversee tu venye vitu zinaendelea.
Nice.
Lakini hapa kando kando na tuna supply vitu kwa mahoteli bado.
Nice. Nice.
Tuna supply kwa manyumba za watu, orders wakipiga. Yes.
Nice. Wow. Napenda sana ARROWBWOY ndani ya nyumba, msikilizaji.
Yeah man.
What a story. What a story. I'm telling you.
Yeah man. Yeah man.
Safi sana. So future plans?
Yes.
Tukimalizia?
Future plans ni
Umetoa kamata moja safi sana pale na Chris Martin. Umekuja umetoa tena maandamano hapa, hauchelewi, unasonga kusonga.
yes. Yes. Ndio hivyo sasa.
Unapanga aje?
Ndio hivyo sasa, future plans ni kwanza tuko na live show.
Okay.
Nimekawia sana. Nataka ni kusanya mafans wangu. Tumetoa mangoma, ngoma zenye zimetembea na wananchi. Kuna ngoma inaitwa Uko Nami.
Yeah.
Eti tunaandamwa na majukumu ghetto.
Yes. Hey, ngoma ni deep.
Wengi wakisema tutatoka ghetto, wengine wakisonga tunabaki ghetto.
Kitu. Tutatu. Hey, oh.
Baba. So kuna show tunafanya inaitwa Uko Nami.
Ah, najua Uko Nami mzee.
Mungu amekuwa na sisi.
Yes.
Wakati wa tsunami. So nataka tu kuita mafans.
Yeah. Yeah.
Tukuje tu pamoja, tuimbe pamoja, tujikumbushe kwenye ARROWBWOY ametoka na kwenye amefika.
Yeah.
So inaenda kuwa bonge la show.
Okay.
Nitatangaza tarehe, so people just look out for that. It's gonna be massive. Na nikiwaita mkuje jamani.
Okay.
Najua favorite ya Mwakideu inakuanga Dodo.
Dodo. Embe dodo, embe dodo.
Anaimbanga sana.
Hey!
Yeah, so we're gonna pull that.
Embe dodo, embe dodo.
Tuko na albums. Na pia tuko na vitu mob, tuko na pia msanii mwingine tunataka pia tu introduce cause nilishikwa mkono.
Okay.
Pia mimi nikashika msanii anaitwa Iyani, akafanya fiti, tunataka pia tushike mwingine.
True. Yeah.
Hivyo hivyo tuende tukisaidiana.
Shukran sana mzee.
Yeah man.
Naitwa ARROWBWOY ndani ya nyumba. I want to say big shout out pia kwa team nzima ya kutoka Multan Productions, manake hii show haiwezi kufanyika bila Multan Productions. Ndio wana shoot, by the way. Thank you so much mzee wa kazi Ruben Odanga, my brother from another mother. Respect to you bro. Thank you so much ARROWBWOY.
Shukran sana.
Imeweza sana.
Imeweza ndugu yangu.
Waambie wa subscribe mtu wangu bwana.
We, mnangoja nini? Subscribe. Inaitwa nini? I wish Alex Mwakideu Live.
Inaitwa Alex Mwakideu Live.
Hii segment inaitwa ni I wish I knew.
Inaitwa I wish I knew.
I wish I knew. This is something manze unafukua hapa notification gang, subscribe, make sure uko hapo usikize stories za watu. Sometimes si lazima upitie njia yenye you make same mistakes watu wamefanya.
Yeah.
Through hizi stories pick something one or two yenye itakujenga.
Yeah. Yeah. True man.
Yeah, 'cause you know mzee mzima hawezi kaa hapa hivyo apigishe watu story ya ufala.
True man. Haiwezi.
Na mkumbuke bado ni mapambano.
See you next time on episode number 5. Shukran sana. Subscribe and tell a friend to tell a friend. Press the notification tujaze ino channel. Alex Mwakideu Live kwa mpigo.
Yes, yes, yes.
Thank you my brother.
Shukran ndugu yangu.
Shukran.